صل اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا، أما بعد. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni watukufu Islam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhira. Watukufu Islam, tuna msiba mkubwa wa mzee wetu ambaye ni rais wa awamu ya pili, naye si mwingine ni Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Watukufu Islam, tunapaswa tujifunze juu ya uongozi wake mzee huyu. Wako baadhi ya watu pindipo wanaposhika madaraka serikalini katika nafasi ndogo ndogo hizi, basi uja mtu kama alikuwa anavaa kanzu tena akavua kanzu, kama alikuwa anavaa kofia akavua kofia, kama alikuwa na swali akaacha kuswali, yani kwa maana akaacha kudhihirisha Uislamu wake kwa sababu yupo katika ofisi ya serikali. Hii ni kuonyesha kwamba kiongozi wa namna hii ni kiongozi ambaye hajitambui. Lakini mzee wetu huyu muda wake wote aliyokuwa waziri, lakini hata alipokuwa rais wa nchi hii ya awamu ya pili, bado alidhihirisha Uislamu wake. Hata pale ambapo alipohitajika kuhudhuria katika hafla mbalimbali za Kiislamu alikuwa anahudhuria pasi na kuogopa, na hata alipotakiwa kuzungumza katika hafla hizo alikuwa akimzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia alikuwa akimzungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pasi na kuwa na hofu. Lakini hata ulipofika muda wa swala alikuwa anahudhuria katika nyumba za ibada kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wengi huwa wanajisahau wanapokuwa wapo katika ofisi mbalimbali za serikali, huwa wanajisahau kana kwamba ndo wamefika, kana kwamba ndio hawafi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye katika ufalme wake au katika mikono yake ndiyo kuna ufalme, ndiyo kuna uwezo. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa almauta walhayata, aliyeumba umauti na uhai. Lakini lengo ni nini? Lengo ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akuonjeni nyinyi, akupeni mitihani nyinyi wanadamu, yupi miongoni mwenu atakayetenda matendo mema. Kwa maana mtu unapokuwa upo katika ofisi ya serikali, huo ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Ofisi hiyo unaitumia vipi? Je, utaacha Uislamu wako? Utaacha kusoma Qur'ani katika ofisi hiyo? Utaacha kuwapokea Waislamu wenzao katika ofisi hiyo, eti kuogopa kwamba usiambiwe mdini?
Lakini rais huyu ambaye alishika madaraka makubwa ya urais, ilikuwa Waislamu wowote wakati wowote mnapomhitajia katika ofisi ya kiserikali anawapokea vizuri. Alikuwa ogopi. Inapotakiwa kwenda kufanya ibada alikuwa anakwenda kufanya ibada. Anapotakiwa kuhudhuria katika shughuli za maulidi za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kiongozi huyu alikuwa anahudhuria. Kwa hiyo tujifunze, wewe tu katibu kata unaona aibu ikiwa rais wa nchi alikuwa anahudhuria maulidi mbalimbali, hadhara mbalimbali, wewe katibu kata, sijui katibu mtendaji, unaona aibu kuhudhuria katika shughuli za dini, lakini pia unaona aibu kuvaa hata kofia ya Kiislamu kwa sababu usionekane mdini. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani ulikuwa, namna gani haujitambui wewe kama Muislamu. Watukufu Waislamu, kwa kweli kama nchi, kama Waislamu tuna huzuni kubwa ya kumpoteza kiongozi kama huyu, na tunadiriki kusema kwamba Mwenyezi Mungu hamlaze mahala pema kutokana na mambo aliyoyafanya. Lakini sisi watu wa ShinyangaTuna kila sababu ya kumwombea dua mzee huyu. Watu wa ShinyangaTuna kila sababu ya kumwombea kila la kheri kiongozi huyu. Watu wa ShinyangaTuna kila sababu ya kuandika historia ya kiongozi huyu, kwa sababu Waislamu wa ShinyangaWalifikia katika hali ngumu. Walikuwa ni Waislamu ambao kwanza hawazikani, walikuwa na ugomvi mkubwa, lakini walikuwa hawahudhurii katika shughuli. Shughuli ikitokea ya msikiti fulani, msikiti fulani hawahudhurii. Shughuli ikitokea Muislamu fulani, Waislamu fulani hawahudhurii. Ilifikia mpaka mtu anamuhamisha mpangaji katika nyumba yake kwa kusema kwamba huyu si katika sisi, huyu Muislamu huyu ni Muislamu anayeswali msikiti fulani, kwa hiyo si hatumtambui. Unapewa notice, unatakiwa uhame katika nyumba ile. Lakini ukipata tatizo, tunaangalia kwamba huyu ni Muislamu wa sehemu gani. Tukikuta huyu si Muislamu ambaye anaswali katika msikiti wetu, hatushiriki katika tatizo lile. Tulifikia hali mbaya. Ilifikia mashehe zetu na mashehe wengine wakikutana huko mtaani ni ngumi, ni kutukanana, ni kudhalilishana. Lakini Mheshimiwa Rais huyu Ali Hassan Mwinyi alikatisha shughuli za kiserikali, akatumia pesa ya serikali. Alikuja ShinyangaHapa yeye kama yeye, katika mkoa ambao una RPC, una mkuu wa mkoa, una serikali yote. Kwa wadhifa wake rais huyu angeweza tu kupiga simu kusema kwamba mkuu wa mkoa, RPC, hao mashehe wanaofanya fujo hapo weka ndani wote hao. Lakini kwa sababu mtu alikuwa na malezi akaona si busara. Alikuja yeye kama yeye rais, akakutana na wazee wa ShinyangaWaislamu wa ShinyangaWa pande zote, kisha akakaa nao, wale waliodhulumiwa waliwalipa kile walichodhulumiwa. Alitengeneza suluhu ambayo mpaka leo hii tunazikana, alhamdulillah, tunaoleana, tunaishi pamoja, tunaswali pamoja. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Ya juhudi ya mzee huyu, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa watu wa ShinyangaTuna kila sababu ya kumwombea dua mzee huyu, kwa sababu alitutoa katika kingo za moto, akatufanya tuwe kitu kimoja, akatufanya ni watu tunaoshirikiana, akatufanya ni watu tunaopendana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa maana gani? Alafa baina qulubina, alafa baina qulubi almuslimina fi ShinyangaKwamba aliziunganisha nyoyo za Waislamu wa ShinyangaNyoyo ambazo zilikuwa zimefaraganika, watu hawazikani, watu hawaheshimiani, watu hawaolewani, hawaishi nyumba moja. Nyumba ikionekana Muislamu fulani anafukuzwa. Wako wazee wetu walipewa notice katika nyumba mbalimbali, walifukuzwa kama mbwa. Ni Muislamu kiongozi, lakini alifukuzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ugomvi mkubwa kati ya jamii na jamii. Lakini mzee Alikatisha shughuli za serikali, alikuja hapa Shinyanga kuunganisha nyoyo za Waislamu. Kwa hiyo tunasema kwa hili kubwa aliyolifanya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fattaqullaha wa aslihu baina akhawaykum, muogopeni Mwenyezi Mungu na msuluhishe kati ya ndugu zenu wanaogombana, msuluhishe. Kazi hii aliifanya mzee wetu huyu. Watukufu Waislamu, hata alipostaafu mzee huyu, Waislamu wa Dar es Salaam kutoka sehemu mbalimbali walihudhuria Diamond Jubilee. Qur'ani zilisomwa pale, jambo ambalo rais ambaye mwenye imani dhaifu huwezi ukafanya hivyo, kwa sababu unaogopa usionekane nini, usionekane mdini. Lakini rais huyu alikusanya Waislamu kutoka mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, madrasa kutoka sehemu mbalimbali, masheha kutoka sehemu mbalimbali, maustadhi kutoka sehemu mbalimbali, wote hawa walijaa Diamond Jubilee pale. Qur'ani zilisomwa, Mtume aliswaliwa, kasida zilisomwa. Kipindi gani? Kipindi ambacho alichostaafu mzee huyu, mzee Al-Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hii dunia ni sehemu ya kupita. Hata ukificha Uislamu wako ni sehemu ya kupita. Ukiwa upo serikalini, dhihirisha Uislamu wako, onyesha mapenzi yako na Waislamu wako. Leo hii anakuambia bwana, mkinitembelea ofisini kwangu hapa msivae kanzu, mtaonekana mdini. Yaani mtu anawakataza viongozi wa dini wasiende kumtembelea ofisini kwake. Kwa sababu gani? Ataonekana mdini. Mkija hapa vaeni suti bwana, msivae kanzu, msivae kofia. Hii ni kuonyesha kwamba kiongozi huyu hajielewi kabisa, hajui nini maana ya Uislamu, hajui kwa nini nani kamweka pale. Yeye anajua yuko pale kwa ajili ya elimu yake. Pale upo kwa ajili ya Allah, upo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio elimu yako. Kwa hiyo dhihirisha Uislamu wako. Leo hii wako Waislamu katika sekta ya serikali, Mungu anawaita wakaswali, hawahudhurii ibada kwa sababu ya kuogopa mabosi zao. Wanashindwa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaogopa viongozi tu. Tena mwingine ni kafiri, tunamuogopa. Unashindwa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kafiri. Bosi wako kafiri na kuzuia usiende kuswali, leo unatii. Wakati tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, haitakiwi mwanadamu amtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Muumba anakuita, amekupangia utaratibu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewekewa kwa waumini wakati maalumu. Wakati wa swala umefika, acha ofisi, nenda kaswali. Hiyo ofisi ndio ofisi ya serikali, ukitoka wewe atakuja mwingine. Nenda kamwabudu Mola wako, acha ujinga. Unashindwa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti tunamuogopa bosi wako Peter Filipo, si John nani, kwamba atanifukuza kazi. Wewe unaishi kwa ajili ya kazi, wewe unaishi kwa ajili ya Allah. Hii yote ni kuonyesha kwamba watu hatuna tauhidi. Tumeweka hofu zetu kwa viumbe, tumeondosha hofu zetu kwa Muumba, na haya ndio matatizo. Tumeona kama mafanikio yetu sisi binadamu yapo katika kazi. Mafanikio yetu hayapo katika kazi. Mafanikio yetu yapo katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tujifunze kupitia kiongozi huyu, kupitia rais huyu. Alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya pili, lakini hakuficha Uislamu wake, alidhihirisha Uislamu wake. Kila alipoitwa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahudhuria, na kama kuhudhuria yeye basi alikuwa anatuma nani? Mwakilishi wake. Hii ni kuonyesha kwamba kiongozi anajitambua. Alikuwa anakwenda msikitini anazungumza na Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema kwamba sisi Waislamu wa Shinyanga tuna kila sababu ya kumwombea dua mzee huyu, tuna kila sababu ya kumtakia kila la kheri mzee huyu, kwa sababu alitutoa katika kingo za moto. Kwa sababu Qur'ani inasema kwamba wanapogombana Waislamu wawili, mtu na ndugu yake, basi hawa wapo katika nini? Katika kingo za moto.
Kama wale Aus na Khazraj, yalikuwa ni makabila mawili ambayo yafanyaje, yalikuwa hayaelewani, yanapigana, yanauana, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akayasuluhisha, faallafa baina qulubihim, akatengeneza nyoyo zao. Kwa hiyo kama hivi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaratibu huu ndio aliochukua kiongozi huyu ndugu Al-Hasan Mwinyi. Alitengeneza jamii ya Shinyanga ambayo iliyokuwa haielewani. Watu walikuwa hawaelewani, watu walikuwa wazikani, tunaishi kama vile makafiri. Wako wazee wote walikuwa wanadhalilishwa kwa mashekhi wakubwa tukutu huko na Waislamu ambao hawakubali ni ngumi. Lakini kama alivyosema mzee huyu, alikatisha ziara ya kiserikali, akatumia pesa za serikali, akaingia Shinyanga hapa, akaongea na wazee, akaongea na makundi mbalimbali ya Waislamu, kisha akawasuluhisha Waislamu hawa wakawa kitu kimoja. Leo hii ukimwona Muislamu wa Alfaruku anakuja kuswalia hapa Majengo, basi ujue ni juhudi za huyu mzee. Ukimkuta Muislamu wa BAKWATA anakwenda kuswalia Alfaruku, basi ujue nini, ni juhudi za huyu mzee Al-Hasan Mwinyi. Alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi Waislamu wa Shinyanga kumwombea dua usiku na mchana mzee huyu, kwa sababu amefanya jambo kubwa sana, jambo ambalo linafaa kuigizwa, jambo ambalo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na nyinyi mnaofanya kazi serikalini lazima mjifunze kupitia mzee huyu. Msije mkawanyanyapaa viongozi wenu wa kidini unapowatembelea huko maofisini, mkawashartisha eti bwana, ukija hivyo umevaa kanzu bwana, mtaonekana mimi mdini. Kwa hiyo ni jeje, vaa suti. Shekhi na suti wapi na wapi bwana? Shekhi na suti wapi na wapi? Hii yote ni kuonyesha kwamba wako baadhi ya viongozi wameshika nafasi mbalimbali serikalini, lakini hawajitambui kama wao ni viongozi, hawajitambui kama wao ni Waislamu. Tofauti na jamii zingine hizi, unakuta mtu amekaa ofisini pale na Biblia iko pale, amekaa nani ofisini pale na msalaba yuko pale, na wala haogopi. Wewe Muislamu unaogopaje kusoma Qur'ani yani ofisi ya serikali eti usionekane mdini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombee dua sana mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Lakini na sisi Waislamu tujifunze kupitia huyu, tusione aibu katika kumsimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kusimamisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika ofisi yoyote utakapokuwepo, simamisha dini yako, usiache kwenda kuswali kwa ajili ya tuwepo katika ofisi ya serikali. Hapana, ukiitwa kama kiongozi, Waislamu wenzako wamekukumbuka, wameona wakuite kama ndugu yao Muislamu, hudhuria katika hadhara hiyo, usiogope kuitwa mdini. Watukufu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailaze roho ya mzee wetu huyu mahala pema, lakini na mauti wote waliotangulia mbele ya haki pia Mwenyezi Mungu ailaze, awalaze mahala pema. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim an yaghfira li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I'lamu anna Allah salla ala nabiyyihi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أيضا صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.